Tuangazie mengine ambapo Wakenya wa tabaka mbalimbali waliokongamana leo katika maeneo tofauti nchini walisherehekea siku ya kimataifa ya kina mama. Wanawake wamepuuzilia mbali msemo wa muda mrefu wa mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake na kusisitiza umuhimu wa kupewa nafasi sawa katika jamii. Kevin Mutai anaangazia jinsi hali ilivyokuwa katika maeneo tofauti nchini.
Kina mama hawa walifika Miritini, kaunti ya Mombasa kuadhimisha siku hii muhimu kwao, kwani kote ulimwenguni wanatambuliwa kwa juhudi wanazozifanya kuleta mabadiliko katika jamii. Kilele cha sherehe za mwaka huu ikiwa ni hashtag Choose to Challenge, ikiwapa motisha kina mama kujibidiisha ili kuboresha hali zao maishani.
Tumesikiliza kilio chao na kwenye Finance Act ya mwaka huu tumehakikisha kuwa tumewapatia wanawake na vijana 30% concession kwenye ile single business permit.
Nina imani ya kwamba tutaleta wamama wingi sana kuweza kugombania nyadhifa mbalimbali katika hii mji wetu wa Mombasa.
Katika kaunti ya Marsabit kuna mwanamke ambaye amejitokeza ili kusaidia jamii na huduma za matibabu. Dahabo Abagaro amekuwa akiwasaidia kina mama hasa wale wajawazito kujifungua. Huduma zake zimewafaidi wengi hasa walioko mashinani na wengi wanamsherehekea siku ya leo.
There are some who stay very far, whereby during delivery they cannot make to the hospital. Those are the mothers we trace them. They come to the hospital and take their shelter, whereby they stay there until they get their babies, and we don't charge anything for those services.
Na huko Lamu kina mama wanaitaka serikali kuwapa vijana nafasi za ajira ili kukabiliana na utumizi wa dawa za kulevya. Mwakilishi mwanamke eneo hilo pia amewataka vijana kujihusisha na masuala ya michezo kama mojawapo ya njia ya kutafuta riziki.
Kwa sababu ya kutumia mihadharati, uhalifu umekuwa juu. Utaona wanapigana wao kwa wao, saa ingine ni ile idleness.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Sasa tukiwashughulisha.